Tuanze taarifa hii ya habari kwa kuangalia zoezi la kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ambapo watu 152 wamekamatwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC mkoani Njombe kwa tuhuma za kujiandikisha mara mbili katika daftari la kudumu la wapiga kura mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu kukamatwa kwa watu hao, kaimu mkurugenzi mkuu wa uchaguzi Sisti Karia amesema mbali na kukamatwa kwa watu hao, tume hiyo itaendelea kuwabaini watu wanaojiandikisha mara mbili kinyume cha sheria na kuwachukulia hatua stahili. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia aliyekuwepo katika mkutano huo ameandaa taarifa hii.
Waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali nchini wakiwa katika ukumbi wa mikutano wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza walichoitiwa na ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika mkutano huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa uchaguzi Sisti Karia amesema kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa la jinai na kusisitiza kuwa mara baada ya kumaliza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, watatoa wiki moja kwa wapiga kura watapata fursa ya kuhakiki taarifa zao.
Badala ya kufanya uandikishaji alafu tume ikaanza tena kuwatafuta wapiga kura ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kupata vitambulisho vipya, ambapo ni wengi. Tukafikiri kwamba ni vema tukafanya zoezi hilo kwa muda wa wiki moja. Kwa kufanya hivyo tume itakuwa inaweza haitafanya mabadiliko mengi. Kama unavyojua kwamba tuko muda mfupi kufikia uchaguzi mkuu, na tusingependa kuwa na zoezi kubwa sana la marudio baada ya uandikishaji. Ndio maana tukaona kwamba ni vema at least kuchelewa kwa wiki moja, ambapo hiyo kazi inaweza kwenda bila matatizo.
Katika hatua nyingine, zoezi la uboreshaji la wapiga kura katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Mara limesogezwa mbele, ambapo sasa litaanza tarehe 16 ya mwezi huu kutokana na mabadiliko yaliyofanywa na TAMISEMI katika mipaka ya kiutawala ya kata, vijiji, vitongoji na mitaa, na mpaka sasa kata 130 zimeongezeka. Nazareth Ndekia, TBC, Dar es Salaam.